Lakini ikiwa kwamba wewe umeenda umechukua nafasi kwenda kuvunja maduka ya watu nini, lakini unataka kujifanya kwamba wewe unaandamana na wewe yetu ni mhalifu, ni mwizi, ama unafanya mambo ya uhalifu, hiyo haiwezi kukubalika. So hapa Busia tunasema kila mtu ana haki yake ya kidemokrasia, lakini hakuna mtu ambaye ana haki ya kutisha mwingine. Na utaona kwamba tutafanya mkutano wa amani wa vijana, lakini pia wale magaidi ambao wanajaribu kujificha kwa siasa, au lazima pia tutawatimua. Hiyo nayo tumeshaamua kwamba Busia haitakuwa mahali ya ugaidi ya siasa. Wewe huwezi enda kuvunja maduka ya watu, lakini unakuja kujificha kwa siasa. Unaenda unafanya uhalifu, unaenda kuattack police station, unazuia polisi kufanya kazi yao, unapatana na shida kule, lakini unakuja kujificha kwa siasa. Kama una jambo lolote na kweli unafikiria kwamba umeadhirika, una haki ya kwenda kuripoti. IPOA iko, Kenya National Human Rights iko, so uende pale useme labda hii shida ulipata vipi. Na hao ndio watu tunasema wanafaa wapewe kupewa hiyo ridhaa ama kufidhiwa kwa kulingana kwamba labda walidhulumiwa wakifanya haki yao ya kidemokrasia. Lakini kama ulikuwa unafanya uhalifu, nayo mimi nakuambia jamii ina haki ya kujilinda, wananchi wana haki ya kujilinda, na polisi lazima pia walinde mali ya watu na maisha ya watu. So hatutakubali magaidi kujificha katika siasa hiyo, na tunajuana vizuri. Na hapa Busia haitakuwa pali ya magaidi. That one nakuambia hapana. Mababu zetu hawakukubali na sisi pia hatutakubali. Kwamba wewe unaweza tishia watu wakifanya demo. Wewe unataka uwe na haki ya kwenda kubomoa maduka ya watu, lakini wale watu wanafanya mkutano yao ya kawaida, wewe unaenda kuwatisha. Unawatisha kama nani? So hiyo hatutakubali. Polisi wafanye kazi yao, lakini pia mimi najua wananchi wa Busia wameshaamua watafanya kazi yao, watajilinda, na utakuja kujua kwamba hii Busia pia ina wenyewe. Ule mtu, kwa sababu jamii zote ziko hapa Busia za Kenya, na jamii zote ziko kila mahali. Hakuna mtu umesikia akipiga kelele, lakini iko wahalifu wanataka kujificha kwa jamii, wanataka kujificha sijui kwa siasa, wanataka kujificha wapi. Mhalifu ni mhalifu na polisi wakabiliane nao.